Habari, karibuni tena kwenye somo letu la kuprogram microcontroller. Leo tukiwa tunaendelea na kuunganisha microcontroller na LCD kutoka kwenye somo lililopita. Kama mnakumbuka, somo lililopita tuliangalia namna gani microcontroller inaweza ikaungana na LCD. Masomo mawili yaliyopita ilikuwa ni kwamba inaelezea namna gani ya kuanza kuunganisha LCD na microcontroller. Leo twende tukaangalie namna gani pia unaweza kuendelea kutumia baadhi ya function ndani ya LCD library ambazo zitakufanyia urahisi katika kufanya kazi kati ya microcontroller na LCD. Kama mnavyokumbuka, tulikuwa tayari tusha program na ilikuwa ikifanya kazi namna hii. Sasa leo tutaenda kuangalia namna gani unaweza ukafuta maneno ambayo tayari umeshaandika kwenye LCD. Kwa mfano, tukichukua programu yetu hii hapa, seme ukat alafu tupaste hapa juu ili tuwe tunaona kidogo pasipo, una edit namna hiyo. Sawa. Sasa kwa mfano hapa tumeshaandika hilo neno kwenye LCD. Sasa tunataka labda tulifute ile neno, tunatumia function gani kwenye kufuta? Tutatumia function gani? Cha muhimu ni kwamba function zote ambazo ni za muhimu kwa ajili ya kutumia LCD tayari zishaandikwa. Kwa hiyo wewe unachokifanya ni kuita tu ile function ili ifanye kazi inayotakiwa. Sasa function kwa ajili ya kufuta yenyewe inaitwa LCD clear screen. Mfano nimeshaandika hapo, labda niseme nikishaandika hivi nisubirie angalau sekunde 2, alafu hayo maandishi niyafute kwenye LCD. Kwa hiyo nitaongeza delay ili delay ya millisecond 2000 ili nisubirie kwa angalau sekunde 2, alafu baada ya hapo nitachokifanya nitafuta, nitaandika LCD dash clear screen function hii hapa, clear screen. Basi usisahau kuweka koma, una build. Okay, hamna shida yoyote. Kinachofuatia tuangalie, je, itafanya kazi ya kuclear hiyo screen baada ya sekunde 2? Na play. Ehe. Na kweli baada ya sekunde 2 maneno yamefutika kama tulivyotarajia. Asante. Sasa kuna kitu kingine ni function ya kujua eneo husika ambalo unalotaka kuandika neno lako. Eneo husika ambalo unataka kuandika neno lako kwenye LCD. Sasa hii function yenyewe inaitwa go to LCD go to, yani ikiwa inamaanisha iende kwenye eneo husika. Andika LCD dash go to XY kama unavyoona hapa imeandika go to XY. Sawa. Sasa lazima uwe unajua column na row ambao unahitaji kuweka ile neno lako. Kwa mfano X inasimama kwa ajili ya column na Y inasimama kwa ajili ya row. Sasa kwa mfano sisi tunataka twende kwenye column namba 1 ila row namba 2. Kama nilivyokuambia, kumbuka X inasimama badili ya column na Y inasimama kwa ajili ya rows. Haya, labda twende column namba ngapi? Twende column namba 5. Kwa hiyo namba 5 utaandika 4 badala ya kuandika 5 kama 5. Ukiandika 5 ina maana umeenda mpaka column ya 6. Hapa kinachotokea ni kwamba kwa sababu Kwenye kuhesabu hizi namba kwenye programming tunaanzia sifuri. Kwa hiyo ukianzia sifuri utakuta namba 5 inasimamiwa na namba 4 baada ya kusimama namba 5 kama namba 5. So kwa mfano hapa column namba 4 naandika, afu naweka koma row, lakini row ni namba 1. Row namba 1 itasimama sifuri. Kwa hiyo sifuri ikiwa inamaanisha row ya kwanza. Ukiweka moja unabidi uende row namba 2, na kioo chetu sisi kina row mbili tu, kina row ya kwanza na row ya pili. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ili tutumie row namba 1 itabidi tuweke sifuri. Weka koma, usisahau kuweka koma. Build tena tuone jinsi itavyokuwa. Okay, shamaliza kubuild, tuangalie je, itaenda eneo ambalo tulikuwa tunahitaji. Ehe, kama nilivyokuambia kinachotokea, oh, imefuta. Tumehebu kidogo ili nikuelezee vizuri hapa. Kinachotokea ni kwamba tusizi hii function, unasizi tu kwa kuweka comment kwamba nani program inapofika hapo haitahesabu kama hiyo ni line ya command. Yenyewe itachofanya ni itaona ni kama comment tu na itapita. Comment ni kwa ajili ya mtu msomaji wa program na wewe mwenyewe una program kukukumbusha kwamba kilichokuwa kinahitajika hapo kufanyika ni kitu gani. Sawa, sasa hebu tuone jinsi itavyokuwa. Play. Okay, kama nilivyokuambia X inasimama kwa ajili ya column. Column ni zinazoshuka chini, 1, 2, 3, 4, 5. Umeona? Kwa hiyo hii ni column ya 5, na nilivyokuambia kwamba Y inasimama kwa ajili ya rows, na kioo chetu kina rows mbili. Row ya kwanza ni hii hapa na namba yake utahesabu kama 0, na row ya pili ni hii hapa na namba yake itahesabika kama 1. Na sisi hapa ibidi tuandike 4 kwa sababu na column ya kwanza namba yake ni 0. Naandika hapa 0, 1, 2, 3, 4, namna hii. Hapa itakiwa iwe 4, 3, 4 kwa sababu tulianzia 0. Okay, kinachotokea ni kwamba kwenye Proteus haionyeshi exactly kwamba column zilipo, lakini tutaona baadaye tutapoanza kufanya vitu kwa kwenye physical part, yani kwamba tunapokuwa tunachukua kitu sasa LCD tunaanza kuunganisha na microcontroller, zile uwaga zinaonyesha sawa, zile uwaga zinaonyesha kabisa vile vyumba jinsi vilivyojipanga. Ni tofauti na kwenye Proteus. Proteus inakuwa haionyeshi. Sawa sawa. Haya, hapo tayari tumeshaona namna gani unaweza ukafuta pia na namna gani unaweza ukaandika neno katika eneo husika. Okay, kitu kingine ni kwamba utahitaji kuandika namba. Sasa namba unaiandikaje? Namba, kinachotokea katika kuandika namba, kuna function kwa ajili ya kuandika namba. Hizi function zinapatikana kwenye library, hasa ni library kwa ajili ya standard input na standard output. Sasa hebu tuangalie namna gani tunaweza tukaandika namba kama namba kwenye LCD. Sasa kinachotokea ni kwamba library tulionayo ya LCD haina function kwa ajili ya kuandika namba. Library tulionayo ya LCD haina function kwa ajili ya kuandika namba, japokuwa kuna library zingine tayari unakuta wamesha kuandikia function kwa ajili ya kuandika namba, lakini hii tulionayo haina. Kwa hiyo tuta include tu library ambayo itatusaidia kwa ajili ya kuandika namba.
Nayo kama nilivyokuambia ni inaitwa standard input output.h, std, andika include stdio kwamba standard input output.h. Wengine wanasema studio, hapana, sio studio kama watu wengine wanavyofikiria, ni standard input output.h. Kama nilivyosema kwamba hiyo function haipo kwenye library yetu ya LCD, sasa ipo kwenye stdio.h. Sasa tuangalie ni namna gani unaweza kuandika namba kama namba kwenye LCD. Sasa kinachotokea ni kwamba ili uweze kuandika namba, kwanza itabidi ucreate an array. Hatujajifunza issue ya array, lakini tutajaona na tutajajifunza baadaye. Kwa sasa hivi inabidi tu twende pamoja ili upate kuelewa kwa kwanza kwa kipengele hichi kwamba utabidi ucreate variable, array variable ambayo yenyewe ndio itakuwa inabeba size ya namba ambayo inayotakiwa kwenda kuonekana kwenye LCD. Kwa hiyo cha kwanza unaanza namna hii, character, una create array yako, labda array x, japokuwa watu wengi array wanao create wanapendaga kuipa jina la buffer. Hata mimi nimeshazoea kulingana na tutorial au na nilipokuwa najifunza programming kutoka kwa watu wengine, lakini ni kwamba hata ukaandika x haina shida, ukaandika herufi au neno jingine ambalo haliingiliani na special na maneno special kwenye kompyuta haina shida. Cha muhimu ni kwamba u create array variable. Haya, array variable yetu tunataka ibebe idadi ya namba ambazo ni tatu. Unaweka namba tatu hapo, alafu unaweka koma. Kwa hiyo tumesha create array variable ambayo itabeba idadi ya namba. Sasa twende, je, tuangalie baada ya ku display ile neno letu hilo hapo kama tuliloliandika hapo kivaria, tunataka tuone tu display namba itakayotokea. Lakini cha kwanza kumbuka, lazima namba ambayo tutayo display na yenyewe tu create variable ambayo ita hold hiyo namba. Labda variable yetu naweza kaandika tu int a equal to 1 2 3, sawa. Namna hiyo kwamba variable tumecreate variable yenye jina a na tuka initialize hapo hapo kwamba variable yetu ina value ya 123 namna hiyo. Baada ya hapo sasa kinachofuatia tunataka tuione hii 123 kwenye kioo. Kwa hiyo kinachofuatia tuje hapa chini, yani baada ya kuandika neno letu naandika sasa LCD dash dash go to xy. Sasa hii namba tuiandike kwenye mstari wa pili, row namba 2, row namba 2. Column tunaweza tukachagua column ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mfano tuandike labda column ya tatu namna hii. Tuweke tu column namba 1. Column ya kwanza koma row namba 2, kama nilivyokuambia row namba 2 inawakilishwa na namba 1, koma hapo. Alafu tunaweka sasa function ambayo itaenda kuweka hiyo namba yetu kwenye kioo, ambayo inaandika aitoa koma. Cha kwanza utaandika ile variable ambayo imehold namba, mfano sisi ni a, sawa, koma, alafu tutaandika ile array yetu, jina la array yetu ni x array, alafu koma, tutaandika je, ipo katika decimal, ipo katika hexadecimal Octadecimal, lakini sisi mara nyingi tunaandika kwenye decimal. Decimal yenyewe ni kwamba radix yake ni 10, kwamba hii ni decimal number. Baada ya hapo tutaweka koma, alafu utaandika LCD put string, put string hivyo. Sasa hapa kinachofuatia, okay, amna funga semi na fungua semi, amani. Utachofanya hapa hautaweka hiyo fungua semi na funga semi. Hapa ni tofauti kidogo. Utachokifanya utaandika tu ile array ambayo inabeba namba. Sasa kinachotokea, variable ni integer, lakini sasa ili isafirishwe kwenda kwenye kioo tunaibeba kwenye array. Array yetu ni x, inabeba idadi ya namba 3. Sawa? Kwa hiyo utaandika jina la array ambayo ni x, x kubwa mimi inategemea na wewe utaandika aina gani ya x, alafu koma. Je, tuangalie, je hichi tulichokiandika kinatokea? Kwa hiyo tuta build tuone kama imetokea. Okay, imetupa warning ikituambia kwamba function ya itoa, yani kwamba hatujaiwekea library yake. Okay, inawezekana hii sio library iliyotakiwa kuwepo. Library iliyotakiwa kuwepo itakuwa nadhani ni standard library. Hebu tuandike std lib lib.h standard library, ni standard library.h. Okay, to build hii function ya itoa ipo kwenye standard library.h. Kwa hiyo hapa tumesha build. Je, tuone namba yetu itatokea? Ehe, kama ilivyokuwa kweli namba yetu imetokea. Okay. Kitu kingine ninachotaka kuongezea kwa siku ya leo na tu tumekamilisha kwa siku ya leo ni kwamba kuna function nyingine yenyewe utaandika namba, lakini exactly hakitatokea namba, bali itachukua herufi maalum. Hizo herufi maalum ni zinaitwa, tuseme ni herufi ambazo tayari zimeshatengenezwa kwenye LCD, yani hizo zipo. Kwa mfano sisi tunaweza tukachukua hapa namba, tuchague namba labda 200, mimi tuchukulie mfano 223 kwa sababu naifahamu ni alama gani hiyo, ni degree, ni degree. Sasa unachotakiwa labda hiyo herufi kuiweka hapo, utachoandika ni utaandika labda LCD go to, LCD go to, labda LCD go to, tuseme labda ile namba tuliyoiweka tuiwekee degree, labda kwenye walikuwa 1 2 3, okay, 4. Kwa tuende kwenye namba 3, sawa, koma 1. Alafu tukishafika hapo tuweke nini? Tuweke degree. Kwa hiyo kinachotokea, ili uweke zile special character ambazo tayari zimeshatengenezwa kwa ajili ya LCD, tafuteni kwenye datasheet ya LCD, mtaona hizo character wameandika namba zake kwenye binary. Kwa hiyo ile binary utaipeleka kwenye decimal ndio utaijua namba. Kwa hiyo mimi kwa sababu nafahamu hichi ninachoenda nishawahi kukitumia ndio nakitumia hapa, lakini nyie nachowaomba ni kwamba muende mkapitie datasheet ya LCD muone zile character, mtaziona zimeandikwa na nani list pamoja na most significant bits pamoja na least significant bits. Sasa zile binary number mtatakiwa mzibadilishe kwenda kwenye decimal, alafu muwe mnajaribu kufanyia mazoezi. Sasa kwa mfano sisi tutachokiandika function inayotumika sasa Kuweka zile character unaandika LCD put character, na function ni hii hapa, LCD put character. Kinachotokea hapo ndani utaweka namba, lakini kwenye kioo haitatokea namba. Kwenye kioo kitachotokea ni ile character husika. Mfano sisi tunaandika LCD put character 223. Hii ni decimal number ya hiyo character, lakini kuna binary number yake. Lakini sasa hii ni decimal number yake. Kwa hiyo kinachotokea ni ile character ndio itakayotokea, na character hii mimi najua ni degree. Kwa hiyo wewe utajaribu kufanya mazoezi ili kuona character zingine na msome datasheet. Nishaeleza namna gani ya kudownload datasheet na kuitumia. Sha build function yangu, taangalia inavyofanya kazi. Mwanzo naandika neno hilo. Kama mnavyoona imeandika ile degree kama nilivyosema, mimi nilikuwa naifahamu hiyo ni degree. Kwa hiyo imeandika hiyo ni character. Nachotokea watu wengi wamekuwa wanajaribu kujua, mbona watu wengine wanaweza kuandika hizo zinatokea wapi? Hizo ni character ambazo tayari zimeshahifadhiwa. Kwa leo naomba tuishie hapo, naomba tukutane tena katika video inayofuata tukiwa tunaelezeana pia masuala ya LCD. Napenda kuambia kwamba video inayofuata napenda nianze kuzungumzia masuala ya analog to digital conversion.